Hello guys, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nimekuja kujibu maswali ya wadau ambayo yanapatikana hapa hapa katika akaunti hii ya Cute Flora. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali mingi mingi sana ambayo nashindwa kujibu katika comment kwa sababu ninakuwa na maswali mengi na pia ninakuwa nina maswali ya WhatsApp. Hivyo basi nimeamua nimeandaa maswali yangu 10 ambayo yataweza kujibiwa leo na maswali mengine yatajibiwa siku nyingine ambayo nitapata muda wa kuweza kujibu maswali yenu. Kwanza kabisa kuna maswali ambayo unayaona hapa katika video yako. Haya ni baadhi ya maswali ambayo watu wengi huwa wanauliza kila siku. Na maswali haya ni mazuri, sometimes wanapenda wajua kuhusu vitu ambavyo mbalimbali. Swali la kwanza kabisa wanakuwa watu wengi wanauliza ni kwamba wanahitaji kujua swali la kwanza, dada, mbona unajua mambo mengi? Hilo ni swali langu la kwanza ambalo watu wengi huwa wananiuliza na wanahitaji kupata majibu yao kutoka kwangu. Alafu swali la pili ni wanakuwa wanauliza wanasemaga namba 2, umejifunza wapi vyote hivyo? Hilo ni swali langu la pili. Swali langu la tatu, watu wanauliza unga wa watu unapatikana wapi? Alafu swali letu la nne limeandikwa kama nimetumia dawa nyingi lakini sijafanikiwa. Je, nitumie nini? Hilo swali letu la nne. Alafu pia tunaendelea kwenye maswali letu la tano mpaka la sita, ambao swali letu la tano nasema mbona huweki namba? Swali letu la tano. Alafu swali letu la sita, njia ipi ni nzuri ya kupata tako au hipsi au shape? Wengine wanasemaga kuwa na inaitwaje, kuna jina jipya ambalo limeingia mjini sasa hivi inaitwa ngongingo. Wowowo. Njia ipi ya kupata ngongingo? Haya, pale namba 6 anasema njia ipi nzuri ya kupata tako? Hiyo ni namba yetu 6. Na namba yetu 7 anasema je, dawa huruhusiwi kuogea bafuni au chooni? Anauliza mtu swali. Namba 8 mtu anauliza sasa tushike lipi, maana dawa ni nyingi na mara leo nyanya, kesho kitunguu, kesho kutwa karoti. Hilo ni swali letu namba 8. Swali letu namba 9 nasema losheni gani nzuri kwa wenye matatizo ya ngozi? Wale ambao wana chunusi, makovu, madoa, ngozi zao zimechoka, wanauliza swali kama ni losheni gani ambayo mimi nahisi ni nzuri ambayo itaweza kuwafaa. Pia maswali yetu yanaendelea, ambao swali letu la 10 linauliza, nasema hivi, makumi wanasema tunashukuru kwa mafunzo yako, ila nataka kupunguza tumbo. Kwa hiyo hayo ni maswali yangu 10 ambayo leo nimekuandalia ili kusudi nije kuweza kuyajibu maswali yetu 10. Lakini basi ngoja tuanze swali namba 1. Haya, namba 1, kuna mtu aliuliza akasema, dada, mbona unajua mambo mengi? Kujua mambo mengi hakumaanishi kwamba basi najua kila kitu, hapana. Ni kwamba mimi nimesoma kuhusu agriculture, na pia sio kama sisomea hiko tu pekee yake kimenifanya nijue mimea mingi. Pia ni mtu kuwa kitu nakipenda. Ukiwa unapenda kitu lazima utajifunza sana na utakuwa unajua. Alafu mimi nimesoma sana. Nimesoma sana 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 kuhusu hii mimea, kwa hiyo ninajua na nimesoma, nina mpaka cheti. Kwa hiyo ndio maana najua mambo mengi sana ambayo yanahusu mimea. Namba 2, kuna mtu ameuliza amesema umejifunza wapi vyote hivyo? Kuna mtu anauliza amejifunza wapi vyote hivi? Nimejifunza sehemu nyingi sana. Nimejifunza mikoani, nimejifunza Dar es Salaam, Tanzania, nimejifunza Burundi, nimejifunza sehemu nyingi sana. Nilikuwa najifunza, naelewa na pia nafundishwa na watu wakubwa, na pia nimesoma pia kuhusu mambo hayo. Kwa mfano katika urembo, nimesoma sana kuhusu urembo. Kwa hiyo nimejua kwa sababu tayari mimi nimepitia kule, nimesoma na nimeshajua. Kwa hiyo nimekuwa kwangu ni rahisi sana kwa ajili ya kuweza kuleta ujumbe kwenu. Kwa hiyo just like that. Namba 3 anasema unga wa watu unapatikana wapi? Jamani, unga wa watu unapatikana katika maduka yoyote ya asili. Kwa yale maduka ambayo yanauza vitu asili, ukienda kuulizia unga wa watu unaupata. Unaweza kuulizia unga wa watu au kuulizia mbegu za watu. Inategemea na wewe mwenyewe kipi ambacho unataka. Lakini kwa sababu mimi huwa nasemaga unga wa watu, kwa hiyo ukienda maduka ya asili kuulizia unga wa watu unaupata. Haya, namba 4 kasema nimetumia dawa nyingi lakini sijafanikiwa. Je, nitumie nini? Sasa hapo katika je utumie nini, huo unakuwa ni mtihani tena mwingine. Nimefundisha dawa zaidi ya 100, na katika dawa zile zaidi ya 100 inawezekana kuna dawa moja tu wewe ambao umeiacha, haujajifunza na wala haujajaribu kuitumia.
Tafadhali nenda kaangalie, jaribu kutumia na utaona jinsi ambavyo itaweza kufanya kazi kwako na kwa mtu mwingine. But for me nadhani ni njia rahisi sana ni kuingia kwenye akaunti yangu kuangalia video ambazo wewe hujatumia. Yaani dawa ziko kama vile dawa za malaria. Kuna mtu anapona na motakefri, mwingine mseto, mwingine dawa, yani dawa nyingi zipo. Kwa hiyo jaribu tofauti tofauti na utakuja kuona mabadiliko. Haya, kuna
Namba 5 anauliza mbona huweki namba? Jamani, namba yangu iko katika baadhi ya video zangu. Kama unasikiliza video zangu mpaka mwisho, I think utaona namba yangu katikati mwa video zangu. Nenda kaangalie na utapata namba yangu pale. Namba 6,
nzuri, njia ipi nzuri ya kupata tako, hips na shape yako? Njia zote ambazo nimefundisha ni nzuri, lakini kwa mimi nashauri unaweza kutumia njia ya kupaka pamoja na kunywa, huwa inaweza kukuletea tako kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tafadhali naomba ufanye hivyo kama jinsi ambavyo mimi nimekwambia hapa. Namba 7, je, dawa huruhusiwi kuogea bafuni? Hey, namba 7, hili limekuwa swali la watu wengi. Swali hili ni kwamba je, dawa huruhusiwi kuoga chooni? Ni kweli dawa zingi wanasema sio vizuri kuogea chooni. Wanataka uogee nje kwa sababu chooni kuna mikojo au chooni kuna vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo huwa wanashauri sana usioge dawa bafuni au chooni. Lakini kama una uhakika bafu lako ni safi, salama, unaweza kuogea pia kwenye bafu lako. Mbadala wake, baada ya kuogea katika bafu au hauna bafu na choo peke yake, unaweza kuogea ndani alafu ndani baadaye ukaja ukafuta. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Namba 8. Sasa tushike lipi? Maana dawa ni nyingi. Shikeni zote katika hizo ambazo mimi nimefundisha, zote zichukueni, zishikeni na mjifunze na mjue. Hata kama hautafanyia kazi, lakini jifunze na wewe ujue ili uweze kufundisha na wenzako. Haya. Namba 9, mtu anauliza anasema, lotion gani nzuri kwa wenye matatizo ya ngozi? Lotion nzuri inategemea na aina ya ngozi. Kuna ambao wana oil skin, kuna ambao wana ngozi za mafuta, kuna ambao wana ngozi kavu, kuna ambao wana ngozi za katikati, yani combination skin ambazo zimechanganyika. Hivyo basi huwa inategemea na wewe aina ya ngozi ambayo uko nayo, na hivyo basi unaweza ukatumia lotion yoyote ambayo kwako unaona inafaa kutumia, lakini hakikisha haupendelei sana kutumia zile lotion ambazo umetengeneza watu, kwa sababu usijua ni kiwango gani ambacho wameweka mule cha chemical. Kwa hiyo epuka sana hiyo kitu, ni sio nzuri. Lakini unaweza ukatumia, kuna watu ambao unaweza ukawaamini pia ukatumia, zinakuwa ni nzuri. Okay. Namba 10, tunashukuru kwa mafunzo yako. Thank you guys, thank you so much. Alafu kasema ile nataka kupunguza tumbo. Kama unahitaji kupunguza tumbo, nenda katika video zangu, angalia video zangu, na kuna video zaidi ya 100 ambazo zinaelekeza namna ya kupunguza tumbo. Kwa hiyo wewe utaangalia ambayo itakuwa ni rahisi kwako, ambayo itakuwa haina side effect, ambayo haina matatizo mengine kwako. Mfano wale ambao wana vidonda vya tumbo, wale ambao wana ulcers, wale ambao wana vitu mbalimbali katika matumbo yao, wanachagua wenyewe watumie ipi, wapake au wanywe. Kwa hiyo ni wao wenyewe wanaweza wakachagua. Kwa hiyo kwa mimi hapa sio rahisi kukwambia tumia hii, tumia hii, tumia hii, kwa sababu mimi sijakujua, na ndio maana nafundisha nyingi ili kila mtu aweze kutumia ambayo inamfaa yeye mwenyewe. Ndio maana tunasema kila mtu ana kitu chake ambacho ni cha kweli kabisa. Kwa hiyo hayo ndio maswali yetu 10 ambayo nimekuandalia leo, na kama utakuwa na maswali mengine naomba comment katika video hii chini kabisa katika comment section, ili kusudi nikija siku nyingine kujibu maswali na majibu nitajibu kulingana na maswali ambayo yapo katika video hii ya chini hapo. Nikishajibu maswali yako chini hapo, nitaandaa maswali, nitayaandika vizuri na nitakuja kuyajibu pasipo kuandika jina lako, ubini wako, unatokea wapi, wala nini. Nitaandika swali kama swali jinsi nilivyoandika. Maswali 10 ya mwanzo yatapewa kipaumbele na yatajibiwa katika video ambazo zitakuja zinakuwa zina mwendelezo. Hakikisha maswali yako yasiwe nje ya topiki zangu, yani yasiwe katika mbele ya topiki zangu, yawe ambayo topic ambazo tayari nilishafundisha na unahitaji kujua. Lakini kama unataka kuuliza more, yani mbele ya topic zangu, hiyo siwezi kujibu kwa sababu nitakuja kukufundisha, utakuja kuelewa kupitia video ambayo nitakuja kuelekeza. Kwa hiyo kama utakuwa bado hujaangalia video, please angalia video kabla hujakuuliza swali, maana sijibu swali ambalo mtu yoyote ambaye nimeshalielekeza nimejibu. Haya, wale ambao wanalalamika sijibu maswali yenu, jamani, wale ambao sijibu maswali yenu, maswali yote yanakuwa yako katika video husika. Nimeelekeza kila kitu. Acheni tabia ya kurusha video, hiyo ndio inasababisha usipate swali lako.
Utakaporusha ukiona sikujibu, nenda katika video, fungua tena, angalia tena, utaona ni jinsi gani swali lako lilivyojibiwa kwa maelezo zaidi kabisa. Pia usisahau tuna dawa mbalimbali. Pia usisahau nawapenda sana. Nina group ambao nafundisha vitu vingi na mambo mengi sana ambayo wewe leo hii unahitaji kuyajua kupitia Cute Flora, yani Cute Flora namaanisha. Please usisahau ku give me thumbs up and please don't forget to comment down below kama una swali, suggestion, una kitu chochote ambacho unataka kuniambia. Pia usisahau ku place the notification bell here. You can see here my notification bell. Pia usisahau kushare video zangu hapa. Tutaona video ambazo zinakuja, na ambayo kwa leo naomba niishie hapa. Ni maswali na majibu na Cute Flora.